A lot of stories zishatokea toka Harmonize amejiondoa kwenye record label ya WCB. Kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea, lakini kuna watu walikuwa hawafahamu chanzo ambacho ni cha ugomvi kati ya Clouds Media pamoja na Wasafi Media. Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wanatamani kufahamu, nani ambaye alisababisha ugomvi huu hapa uweze kutokea. Ikiwa kila mmoja anakataa kuzungumzia hii issue, mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz ameweza kufunguka, na ni moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na watu wakafahamu sasa kwamba kumbe chanzo kilikuwa ni hiki. Niweze tu kukufafanulia yale yote ambayo yameweza kutokea na wewe uweze kufahamu, ila nikukumbushe tu kwa ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuendelea kupata udambu udambu zile update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. Bwana Harmonize aliondoka WCB na watu wengi wanafahamu ameondoka kwa ugomvi, ameondoka kwa chuki, labda kuna mambo ambayo hayako sawa, na kuna moja kati ya interview ambayo Harmonize aliweza kuzungumza aliyofanyiwa Clouds FM na kusema kwamba kuna mambo ambayo hawezi kuyazungumza ambayo yako nje ya uwezo wake na labda inaweza akamharibia. Lakini upande wa pili wao wamesema kwamba hawana ugomvi kabisa na Harmonize na hakuna kitu ambacho kinaendelea. Nikukumbushe tu kidogo story ambavyo ilikuwa Harmonize kuondoka WCB ni mambo mengi ambayo yalianzia kwenye ugomvi uliokuwa kwenye Wasafi Media pamoja na Clouds Media as I told you. So Harmonize alipojiondoa kuna vitu ambavyo vilitokea hapa katikati. Harmonize kufanya interview na Clouds, Harmonize kupata shavu na Clouds, Harmonize kupanda jukwaa kwenye jukwaa la Tigo Fiesta, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana na watu wakatamani kufahamu kwa nini Harmonize kwa mara ya kwanza na mara nyingine tena ameweza kupanda kwenye jukwaa la Tigo Fiesta, kitu ambacho kilikuwa hakipo. Na kitu ambacho aliweza kukiongea Kusaga kwenye interview ambayo aliweza kufanyiwa ni kuhusiana na nyimbo kutokupigwa kwenye redio ya Clouds. Na Kusaga alisema kwamba yeye aliweza kutoa ruksa ya nyimbo kuweza kupigwa, lakini akaambiwa paka waandike barua. Yaani Wasafi waliweza kutoa kauli yao na kusema barua inahitajika ili waweze kuona ni sababu gani ambazo zimewafanya waanze kupiga nyimbo. Na kitu kingine ambacho wao Wasafi wanasema ni kwamba walitakiwa wakaombe msamaha, kitu ambacho hawajui ni kosa gani ambao walilifanya, na hata kama ni kosa ambao walifanya basi wanatakiwa kuambiwa, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye media na ni vitu ambavyo Watanzania pia wanapaswa kufahamu. So ni story kama hizo ambazo zilikuwa zinaongelewa na walizungumza sana mameneja hawa. Kusaga alizungumza, Babu Tale akazungumza, na Babu Tale anasema anatamani sana kufahamu sababu ya wao kuweza kufungiwa nyimbo zao kupigwa pale Clouds. So ikaenda mambo yakawa makubwa, lakini baadaye kuna vitu ambavyo vimeendelea. So moja kati ya kitu ambacho kimeweza kufahamika saizi ni kuhusiana na chanzo kikubwa cha ugomvi ambao ulianzia, yani paka nyimbo za Wasafi Media zikawa hazipigwi tena pale kwenye redio ya watu, yani Clouds FM. So issue ilikuwa ni kwamba kulikuwa kuna show ambayo ilikuwa ni the biggest show ya After School Bash, na ni show ambayo ilikuwa inafanywa na Clouds FM. So kuna msanii ambaye alikuwa anatakiwa kuperform, na msanii ambaye alikuwa anatakiwa kuperform ni Harmonize, na tunafahamu Harmonize at that time alikuwa ni mtu ambaye yuko kwenye peak na alikuwa anafanya vizuri, alikuwa na ngoma yake ya Aiyola na pia alikuwa na nyimbo nyingine ambayo alifanya na Diamond Platnumz ya Bado, moja kati ya hit song ambayo ilifanya vizuri na kila mmoja alikuwa anaifuatilia. So Clouds FM walikuwa wanamhitaji Harmonize ili aweze kwenda kuperform kwenye jukwaa hilo la After School Bash. Lakini uongozi sasa, yani hapo baada ya Harmonize kuwa ameshasainiwa kwenye record label ya Wasafi, kipindi hicho ilikuwa ni Wasafi, ukataka baadhi ya tuseme ni gharama ambazo zilihitajika ili Harmonize aende kuperform. Wao wanasema kwamba walihitaji awe apate mavazi, unajua apate pesa pia za kuwalipa madansa wake na vitu kama hivyo. Sasa hiko kitu kiliwauma sana Clouds FM na kujiuliza kwa nini hawa watu wanataka tuwape pesa ili waweze kutupa Harmonize aweze kuperform. Na ikumbukwe tu Harmonize wakati ametoka alikuwa hajawahi kuperform Dar es Salaam, yani alikuwa hajawahi kuperform kabisa toka ametoka kwenye Aiyola na nyimbo yake nyingine ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana ya Bado aliyofanya na Diamond Platnumz. So sababu ikaanzia hapo, na chanzo kinasemekana ni uongozi wa Wasafi kuweza kutaka chochote ili kile ambacho kinaweza kikamkizi Harmonize. So watu wa upande wa pili wakamaindi, na ndio sababu ambayo iliweza kusababisha nyimbo zao zikaacha kupigwa, na kipindi hicho ilikuwa ni nyimbo za Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ndio zikawa hazipigwi kabisa Cloud. Sasa Uongozi ambao ni wa Wasafi wenyewe wanasema kwamba wanahitaji kufahamu ni sababu gani ambazo zilisababisha, yani wao sasa Clouds wakae waongee mbele ya media, watoe tamko, waseme ni sababu gani ambazo zilisababisha wakaacha kupiga nyimbo zao baada ya Harmonize na Diamond Platnumz kuweza kuacha kufungiwa nyimbo zao kwenye media ya Clouds. Akasainiwa msanii mwingine ambaye alikuwa ni Rayvanny, baadaye akaja Mbosso, Lavalava, Queen Darleen na wengine wengi ambao tayari saizi wapo kwenye lebo hiyo ya Wasafi. Sasa kitendo ambacho kiliendelea ni kwamba nyimbo zingine zote zikawa hazipigwi, na moja ambacho ya kitu ambacho wanasema kwamba kiliwakera zaidi ni baada ya Mbosso kuweza kutaka interview pale Clouds Media na wakamkatalia na kusema kwamba hawaruhusiwi kufanya interview na yeye. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba kuna chuki ambayo tayari ilikuwa ishatengenezwa na ni kitu ambacho sasa Wasafi Media mpaka leo hii bado wanahitaji kufahamu, wanataka kuwaona Clouds wakitoka fonti na kuzungumza hiki kitu ambacho kitawafanya sasa waendelee kufanya kazi. Na kitu ambacho kinawafanya Wasafi wasikubali ni kwamba wataonekana kwenye jamii kwamba wao ndio wenye makosa, wao ndio chanzo cha ugomvi, na wao ndio labda walisababisha, na wao ndio wanatengeneza chuki. Sasa ishu kama hizi ambazo zimeendelea na saizi watu wamepigia mstari na kusema kwamba huenda Harmonize ndio chanzo kikubwa cha Clouds Media Group pamoja na Wasafi Media kuweza kuwa na mgogoro mkubwa. Sawa, chanzo ni yeye, na chanzo kilikuwa ni kuhusiana na hiyo show ambayo nimekuambia ya After School Bash ambayo ilikuwa inatakiwa msanii mkubwa kama Harmonize aweze kuperform, lakini ikashindikana kwa sababu ya kiasi cha pesa ambacho kiliweza kuombwa ili Harmonize aweze either kupata mavazi, kuweza kuwalipa madansa waweze kupendeza na vitu kama hivyo ili viweze kuendelea. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuchangia ugomvi huu ambao umekuwa ukiumiza sana vichwa vya watu. Lakini kitu kingine ambacho it's so surprised, yani kimewashangaza watu wengi sana, ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuperform kwenye jukwaa la Tigo Fiesta kwa muda wote huo ambao alikuwa ana perform, lakini inasemekana kwamba alikuwa halipwi. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Na baada ya Diamond Platnumz kuomba kwamba anahitaji kulipwa, na kiasi ambacho alikuwa anataka Diamond Platnumz ni milioni 10, kitu ambacho kilisababisha sasa Diamond Platnumz asiperform kabisa kwenye jukwaa la Tigo Fiesta kwa sababu walishindwa kukidhi kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Nikukumbushe tu kwamba issue ambayo ameifafanua hapa ni kuhusiana na platform. Watu wengi wanaomba sana platform. Unakuta msanii labda ni chipkizi underground, anataka kutoka na vitu kama hivyo, so kuna time anakuwa anahitaji platform ambapo anaweza akaonekana, anaweza akafanya sasa vitu vyake vimbwanga, akaimba, akafanya vitu kama hivyo ili kuweza kufikisha ujumbe wake kwa jamii na jamii waweze kumuona zaidi. Sasa kwa kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anafanya show za Tigo Fiesta na anaperform kwenye jukwaa la Tigo Fiesta, ni kipindi ambacho huenda alikuwa anaomba platform yani anaomba platform ili aweze kuonekana. Lakini kuna kipindi ambacho kilifikia sasa Diamond Platnumz alishafikia kwenye level ambayo hahitaji tena platform, ndipo pale ambapo aliweza kuomba aweze kulipwa milioni 10, na inaonekana wazi kwa miaka yote hiyo ambayo alikuwa alipwi kulikuwa kuna ukaribu zaidi. Sasa baada ya kuomba aanze kulipwa, ndipo hapo ugomvi ulipoanzia. Kitu ambacho ameweza kukizungumza Mendez Sallam SK ni kuhusiana na kwamba yeye siku zote waga anafanya biashara, yani hahitaji sana kumsaidia mtu kwa sababu kusaidiana saidiana sana huku sio kuzuri, na ni kitu ambacho amekisisitiza sana kwenye moja kati ya interview ambayo ameweza kufanya na kusema kwamba yeye anafanya biashara. Hata at that time anakutana na Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kuhusiana na kufanya naye biashara, ila sio kusaidiana. Unakumbuka tu nyimbo ambayo aliweza kufanya Diamond Platnumz pamoja na Davido, connection ambayo iliweza kupatikana kati ya Davido na Diamond Platnumz ilitoka kwa Sallam SK. Sallam SK ni mmoja kati ya watu ambao aliwa connect, lakini anasema kwamba hapo alihitaji pesa, yani pesa iliweza kutoka ili aweze kumpa connection pamoja na Davido. Kwa hiyo Sallam SK aliweza kuweka wazi na kusema kwamba yeye hafanyi vitu ili kusaidiana, anafanya vitu ili kufanya biashara. So ni moja kati ya story ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na as I told you, kuna watu wanazungumza na kusema kwamba Harmonize ndio chanzo cha ugomvi kati ya Clouds Media pamoja na Wasafi Media, Harmonize ndio kasababisha na vitu kama hivyo. Na kingine ambacho amekizungumza Sallam SK ni kuhusiana na kwamba kwa sasa hawezi tena kufanya kazi na Harmonize. Tunafahamu Harmonize saizi tayari anatengeneza njia yake. Moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi, anatengeneza lebo yake, anatengeneza yani industry yake tayari ya muziki. Tunafahamu alitoka kwa Wasafi, sasa anajisimamia yeye kama yeye, na ni kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wawe na maswali mengi. Watu wanazungumza wanasema kwamba huenda Harmonize anazingua kutoka pale kwenye lebo ya WCB, ametoka labda kwa ugomvi na vitu kama hivyo. Lakini ukirudi nyuma, ukienda mbele, kuna time inafika lazima ufanye biashara kama ya kwako. Amekizungumza kitu kizuri sana Mendez, amesema kwamba kwenye biashara mnakutana watu wengi, lakini inapofika sehemu mtu anahitaji kufanya biashara yake yeye kama yeye, hamwezi kumzuia. Na ndio kitu ambacho kiliweza kufanyika kwa Harmonize, kwamba imefika time anahitaji kujisimamia yeye kama yeye, anahitaji kufanya biashara yake yeye kama yeye, anahitaji kuendesha muziki wake yeye kama yeye, ndio maana akamkubalia. Na kitu ambacho anakizungumza yeye siku zote anasema kwamba anafanya biashara, hana mambo yale ya kusaidiana, sijui nisaidie hapa, nifanyie hivi, nifanyie hivi, au niongezee hiki na vitu kama hivyo. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo labda kwa huku nje kwenye media zingine kuna watu wanatengeneza ugomvi, wanatengeneza chuki, wanatengeneza vitu vingi ambavyo vinawafanya mashabiki wanakuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini by the way, kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho unapaswa kuelewa ni kwamba chanzo cha ugomvi sawa ni Harmonize, lakini kitu ambacho waliweza kukiomba, yani uongozi wa Wasafi Media uliweza kuomba gharama ambazo anaweza kupewa Harmonize ili kwenda kuperform kwenye hiyo show ya After School Bash, kitu ambacho huenda upande wa pili kiliweza kuwakwaza. Na mpaka sasa hivi au mpaka muda huu ambao tunazungumza hapa ni kwamba hakuna ambaye anafahamu ni nani ambaye labda alichukulia ile hali kwa negative way, as a result wakatengeneza chuki ambayo mpaka sasa hizi ipo, ambayo inaendelea. Na mpaka sasa hivi ni kwamba Wasafi pamoja na Clouds hakuna ule uelewano ambao ulikuwepo hapo mwanzo, zile business ambazo zilikuwa zinaendelea. Lakini kitu ambacho wamekisema uongozi wa Wasafi Media ni kwamba wao hawana kabisa chuki, ila wanataka tu barua ambayo inaeleza kwamba walikosea wapi ili siku nyingine wasikosee tena. So hizi ni story ambazo zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na zimekuwa zikizungumziwa sana, na mimi nikaona sio kesi tuweze kuziweka sawa. Ni kwamba Harmonize ndio alisababisha Clouds Media Group pamoja na Wasafi Media wawe kwenye chuki ambayo saizi ipo, au kuna vitu vingine ambavyo labda viko nyuma ya pazia, kwa sababu haya mambo hayana ubingwa. Na vitu ambavyo vimeendelea kutrend ni kwamba Harmonize ndo anatengenezwa kuwa kwamba yeye ndo sababu ambayo alisababisha ugomvi huu mkubwa uweze kutokea. So ni story nyingi sana ambazo zinazidi ku make headline, na mimi nataka tu nikwambie, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kuungana na sisi kwa sababu kuna mambo mobo ambayo tutaendelea kukuletea hapa kila siku. Of course, this is Bongo Touch and my name is JS.